Yaani watu wa kuwapa nafasi za uongozi kwenye kisiwa cha Unguja na Pemba huna. Na wewe unakumbuka ilikuwa ratiba yao tarehe 22 kama nakumbuka ama 18 ya mwezi wa 9 ndio wafanye uchaguzi kisiwa cha Unguja. Watu hawakujitokeza kuchukua fomu. Huna watu wa kuchukua fomu kuongoza hizo mnazoziita ngome, kuongoza hizo hayo mnayoyaita majimbo. Unapataje watu wa kukushindisha urais? Lakini kile chama cha siasa ulitaka kiseme kwamba kinakwenda kushindwa uchaguzi wa 2020. Kila chama cha siasa kitasema kinakwenda kushinda uchaguzi wa 2020, na ndiyo dhamira ya kuanzishwa vyama vya siasa ni kushika dola. Sasa swali lako, CUF imejiandaje? CUF tuna uongozi kisiwa cha Unguja, tuna uongozi kamili kisiwa cha Pemba, tuna wajumbe wa baraza kuu, tuna naibu katibu mkuu, tuna katibu mkuu, tuna makamu mwenyekiti, tuna uongozi uliokamilika. Na mpaka sasa unapozungumza, CUF ina wabunge Pemba, ina wabunge Unguja. Sijawasikia watoke hadharani waseme mimi sio CUF, mimi ni ACT. Kama wanao ubavu huo watoke ili wananchi wajue kweli hawa sio wabunge wa CUF. Kwa hivyo sisi tuna maandalizi mazuri na ziara zinaendelea. Jana katibu mkuu amerudi kisiwa cha Kojani, kilipata maafa pale, kuna nyumba 6 zimeteketea kwa moto. Kiongozi wa kisiasa alionekana kwenda kuwafariji waathirika wa ajali ile ni Khalifa Suleiman Khalifa, katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Hakuonekana mshauri wa ACT wala balozi Seif Walidi. Hiyo inathibitisha kwamba Pemba na Unguja bado ni ngome ya CUF, chama cha wananchi.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.